Nderemo na vifijo vimetawala hapa, nyuso za furaha na tabasamu kwa kila mkazi wa kata ya Tinga tinga. Ni sherehe kubwa ya kuwashukuru wakazi wa kijiji cha Tinga tinga kwa imani kubwa waliompatia mwenyekiti wa kijiji hicho kwa kumpigia kura za kishindo. Sherehe hii imeandaliwa na mwenyekiti kuwapongeza wakazi hao.
Tunaomba tuende mtaalamu Mheshimiwa DC. Mheshimiwa Mama Nakuta. Ena ngare urmenyo.
Akimwakilisha mbunge wa Longido na naibu waziri madini Dr.Kiruswa, mkuu wa wilaya ya Longido Mheshimiwa Salum Kalli amepata nafasi ya kuzungumza na wakazi wa Tinga tinga.
Mheshimiwa mbunge, naibu waziri yuko pamoja na nyie, kama ambavyo mmeona naibu waziri wa afya. Leo tunakwenda kuyaona maendeleo mazuri kwenye afya, lakini bado upande wa shule mmemwona hapo Mheshimiwa diwani amezungumza. Tuna shule ya sekondari nzuri, tuna shule za msingi nzuri, tunakwenda kuimarisha barabara hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, salamu za Mheshimiwa mbunge, naibu waziri wa madini, anawapenda, anawatakia kila laheri na anamshukuru sana mwenyekiti huyu wa kijiji kufanya sherehe kwa kuwashukuru wananchi wote, akiamini mlimpa kura na mnamwamini sana na ni mwenyekiti mahiri na anapenda kuwaunganisha watu. Huu ndio uwe mfano wa kuigwa kwa wenyeviti wengine wote wanaofanya kazi kama hii, ili nyewe wananchi muweze kupata maendeleo. Na hapa Mheshimiwa diwani amezungumza kuhusu mradi wa maji. Tunao mradi wa maji wa bilioni 1 na milioni 700. Tayari kazi inaendelea na mkandarasi yuko site. Tutapokea hapa naibu waziri wa maji atakuja hapa tarehe 20. Nina imani mtajitokeza kwa wingi, na huyo naibu waziri anakuja na mbunge wetu Kiruswa, naibu waziri wa madini, watakuwa pamoja hapa. Tunataka maji yapatikane, wananchi mpate maji, mifugo ipate maji, ili msiende mbali kutafuta maji. Nina uhakika kina mama nyie ndio mnaotunza familia. Maji yakiwa karibu hamtatembea mwendo mrefu. Alafu bado maendeleo kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, anafanya kazi nzuri. Dr. Samia Suluhu Hassan kuwaletea maendeleo wananchi. Hakika mikopo kwa kina mama mtapata mikopo. Leo kuna watafiti wa mifugo wako hapa na wamewaambia namna wanavyoshirikiana na nyie. Niwaombe sana ndugu zangu, watoto wetu tuwasomeshe kwa sababu ndio taifa la kesho.
Lakini katikati ya sherehe, ugeni wa mbunge wa Siha na naibu waziri wa afya Dr.Mollel akawasili na kuzungumza na wakazi wa Tinga tinga, huku akiwaomba kumtunza mkuu wa wilaya hiyo, kwani amefanya kazi kubwa ya kuiunganisha wilaya ya Longido na kuleta mahusiano kati ya wilaya ya Siha na Longido.
Godwin Mollel. Huyo ndo naibu waziri wa afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tupate nafasi. Tunaomba tupate nafasi, tunaomba nafasi kidogo. Tunaomba nafasi, tunaomba nafasi.
150 tumetafuta maji hapa Tingatinga kwa ajili ya kuchimba maji chini ili tuweze kupata maji ya bure kwa ajili ya mifugo, imekosekana. Tumepata upande wa Siha maji sehemu ya kuchimba maji na milioni 150 imeshafika na tayari inangojea wamalize Same eturotwe iltung'anak lang enkare tenkalo Same. Wakimaliza Same wanakuja kuchimba hapa, alafu maji yanavutwa na mabomba kutoka kwenye hiyo shimo kuja hapa sehemu hii. Kwa hiyo mtakuwa na hayo maji ya bomba na mtakuwa na nini? Na maji ya kuchimba chini. Na hiyo milioni 150 ya kuchimba maji, Mheshimiwa DC, iko tayari kwenye akaunti, na nimeongea na Aweso nikamwambia hii hela umeniletea kwa ajili ya wilaya yangu milioni 300, natoa 150 napeleka Longido. Amenikubalia Aweso na tayari imekuja kwa ajili ya hii kata yenu. Tuko pamoja jamani? Eti 150 akatejo na iba mairo na lenga kanywa ngara bigono airo ya tabagu ngare. Keja sije ntoki nijo ina. Huyu DC wa viwango lazima tumuunge mkono. DC nakupenda sana. Yaani sina maneno ya kukwambia ila nakupenda mno DC. Huyu DC, huyu kaka, mimi nakwambia tunakupenda. Tunakuheshimu. Mheshimiwa kakangu Maura, baba yangu ambao ni mkuu wa Malaigwanani, lakini katibu, Longido ina DC mwanaume, Longido ina DC mwanaume. Lakini ni DC anayependa watu na ni DC anayeshuka chini kwa ajili ya watu. Asante kakaangu, sina cha kukuambia. Ni kwamba hivi rais wetu anaenda kurelax kwa sababu uwepo wako kwenye
Kikao cha DCC ambacho ni kikao kinachopeleka masuala ya wilaya mkoani. Kikao kile kilikuwa kinajadili maendeleo na mambo mbalimbali yanayohusu kata zetu, vijiji vyetu. Nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuwa mkuu wa wilaya wa kwanza kutumia mkutano ule kuwaunganisha wanalongido wote. Tulikuwa na viongozi wa dini, tulikuwa na madiwani wote, tulikuwa na viongozi mbalimbali ambao kimsingi waliweza kutumia fursa hiyo kutoa maoni na mapendekezo ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Hongera sana mkuu wa wilaya. Ndio hojolisinga yetu.